Online, watu wakiendelea kupata vinywaji, wakiendelea kupata chakula kwenye ukumbi mpya wa kujidai wa msanii Aunty Ezekiel Zelax. Hapa niko na video queen, mwanamke machachari sana, Jike Shupa. Mama nani?
Mama Kizi.
Mama Kizi huko hapa saizi, mtoto vipi? Umemwacha na nani?
Mtoto amemwacha na bibi yake na dada.
Ananyonya kweli?
Eh, ananyonya.
Kwa muda huu unaenda kumnyonyesha saa ngapi?
Yaani nimemwacha kutokana na anti, nimekuja kumsupport anti, amefanya kitu kizuri. Kwanza nampongeza mwanamke mwenzangu. Yaani safi sana. Kwa hiyo kama nimemwacha Kizi kama masaa 3 then naenda nyumbani.
Watu wengi walikuwa na wasiwasi kwamba utakapojifungua utaweza kumlea mtoto ipasavyo. Unawaambia nini?
Hey, yaani hamna kitu ambacho nachokiwaza. Yaani kama hapa nakaa lakini mawazo yangu yote hapo kwa mtoto wangu. Yaani sio kama unavyonifikiria hivyo, sipo hivyo.
Lakini pia mara nyingi ulikuwa unasema kwamba mtoto ni baba wa baba mtoto ni mume wa mtu na hutaki kumweka. Hilo lilikuwa na ukweli?
Ni kweli.
Ni kweli ni mume wa mtu. Sasa umewezaje kuzaa na mume?
Hamna, tunapendana, sema ndio hivyo, sio yeye na mkewe na mimi na
Sasa mpaka sasa hivi mke wake hajajua.
Hajajua na hawezi kujua, hamna mtu atakayemwambia.
Kwa sababu gani? Kwa sababu mwisho wa siku baba wa mtoto inabidi aonekane.
Yeye mwenye baba mtu ataposema basi.
Na mke wake yuko hapa Dar es Salaam.
Mke wake anaishi nje, yuko Marekani.
Na kwa nini uliamua kuzaa? Kwa sababu unajua una miaka kama 11. Huyu ni mtoto wa pili. Uliamua nini ukafikiria kuzaa?
Kutokana na huyu mume wangu wa pili ameniomba nimzalie, maana nikamzalia.
Jike Shupa, pale nyumbani kwako mara nyingi unakuwa na watu wengi sana. Hasa kuna watu wako tofauti tofauti. Sasa unawezaje kulea mtoto wako kukiwa na watu vile ndani, wengine wako, yani ukiangalia tunasema labda mtoto anaweza akawa hayuko kwenye mazingira mazuri.
Kwa sasa hivi tangia nimepata mtoto hakuna pilika za watu, kutokana na mtoto anahitaji kupumzika. Kwa hiyo zile kelele kama zamani hakuna.
Na kwa sababu una mtoto, najua sababu ulikuwa unapata kinywaji, unawezaje kunywa? Labda maanake unaweza ukarudi usiku ukamlani mtoto.
Kizi ana kitanda chake, mimi nalala kwenye kitanda changu, Kizi yuko kwenye kitanda chake.
Na kunyonyesha unamnyonyesha kama kawaida?
Akilia namchukua namnyonyesha, nadhani.
Umepanga kunyonyesha mpaka muda gani?
Mpaka mwaka. Mwaka.
Sawa. Mara ya mwisho umeonekana kwenye video ya Jike Shupa ya Nuhu Mziwanda. Je, bado una mawazo ya kuwa video queen kwa sasa hivi?
Kwa sasa.
Na mtu akikutaka anatakiwa atoe shilingi ngapi?
Ajipange. Ajipange.
Ndugu mtazamaji wa Global TV, huyu ni anaitwa Zena aka au
Jike Shupa Mama Kizi.
Tupo ndani ya Zelax, tuendelee kupata burudani. Ciao.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa. Twende sawa na Kariakoo Bazaar. Zipo tairi za magari za kila size, kuanzia gari ndogo, mabasi hadi matruck. Zinadumu na himilivu kwa barabara zetu. Zina ubora uliothibitishwa kimataifa. Tairi aina ya Sunfall na Westlake ni imara na kwa uhakika wa safari yako. Twende sawa promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya asilimia 10. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.